Guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, yani mama yao, the best chief chef in the world. Hey, jamani. Hey, lakini watu mbona wanitafuti nipike chakula? Mimi nawaambia tu the best chief chef. Mtajua aje? Tafuta mama yao Irene Nekesa 31. Manze, leo watu wanashangaa kwani mama yao leo umevaa ya Wakorino. At least saa zingine unavaanga nguo poa, at least uende kama unapelekwa mahali ikuwe tu mama polite, hana maneno lakini leo niko tu kwa nyumba yangu, nimesema tu nivae venye ninataka. Unajua wanasemanga nini? Sometimes inakuanga tu ni choice ya mtu. Sometimes kitu inaniambia, "Irene mama yao, leo vaa tu vizuri venye unataka. Leo vaa." Lakini si mnajuanga mimi navaanga vizuri. So guys, welcome to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Make sure umesubscribe. Tunaingia 1 million guys. Akimbona na wachekeshanga hiyo miaka yote na unapata tu mtu anacheka tu hapo na bado achafinya hiyo subscribe na achafinya hiyo bell. Ndio video ikipremiere isimpite. Guys, leo ukiona niko na furaha, niko hey, jamani, ukiona video imekuja na mbwembwe, imekuja na yani mama yao unamwona tu uso inakulo jamani, hairstyle nayo angalau imechapa, lakini chachapa sana. Nguo nayo dress by the way, wacha hii niwaambie dress ni ya nani actually. Hii dress hey, unaona venye inakaa, at least nyuma iko kidogo. So guys, jamani, Life Med Spa pale US wanasema mama yao, tunakuletea tu nguo at least unavaa unasikia vizuri jamani. Na Life Med Spa mjue niko karibu kukuja wapi? Niko karibu kukuja USA. You never know. Yeah, so yeah, dress ni poa kama kawaida. Hata ukitaka wewe pia wakuletea unasema tu niko na dress tu poa sana. So guys, nasema tu thank you so much Life Med Spa wako tu pale US wanatengeneza watu uso kama mama yao, unaona venye anaglow, at least wamemletea mafuta pia anaendelea kuglow. Kuna mtu aliniuliza, "Irene, mbona unaglow sana, unapaka nini kwa uso?" Life Med Spa wanafanya kila kitu, wanang'arisha mwili bado wanafalisha mwili. Thank you so much. So guys, tukiendelea nasema leo mama yao mbona amefurahi sana. Mama yao ukimwona nimefurahi sana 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 sana. Guys, kwa life ukitaka ku make it, kwa life ukitaka kuwa na furaha, kwa life ukitaka familia yako ifurahi, hey, wacha nikuambie, wanasemanga east or west, the home is best. Yeah. So ninasema hivyo kwa nini guys? Inatokana sometimes ulitoka nyumbani kwa familia inakaaje? Kwa familia iko na changamoto, kwa familia yenye iko hamsikizani, wacha niseme hivyo sasa, wacha nitumie hivyo sasa. Unapata mtu alitoka nyumbani kwa njia tofauti, na unapatanga mtu ameishi hapa tuseme Nairobi, tuseme miaka mingi sana, achaienda nyumbani. Ukimuulizia story ya nyumbani hata hataki kuambia ama mtakosana na yeye. So siku ya leo mama yao nimekuja kama tuseme si pasta, nimekuja kama tuseme menda ama menda ni mtu, menda ni mtu wa kukuongelesha, ama ukipata ukiwa na shida mahali, ukipata mtu mwenye amekomaa ama rafiki yako, unaona tu huyu rafiki akiniongelesha presha yangu itashuka, akiniongelesha siwezi pita lake. So leo nimekuja kama hao watu siku ya leo kwa maisha yenu guys. Unapata niko na messages mingi sana, mtu anakuambia "Irene, si wewe uko lucky." Naambia aje? Naambia Irene, akisi unapendwa na wazazi wako, so sijui si unafanya nini. Guys, wacha nikuambie kitu moja kwa maisha. Mimi hata kama sikusoma siwezi regret, but now niko mahali kwenye nasaongelesha watu wawili watatu wasikilize Irene Nekesa anaongea, na si kusoma. Masomo si kila kitu. Huenda kulikuwa na challenges hapo nyumbani, haukusoma. Usikuje uanze kuregret, uanze kuambia mbona mama yangu haukunisomesha, mbona baba yangu haukunisomesha, mngenisomesha ningekufika hivi na hivi. Unaanza kulaumu. Hapana, you never know, labda ulikuwa upitie hapo ndio upate funzo ya kufanya nini, ya Tafuta kazi ama upate njia muhimu ya kufanya nini, ya kujisimamia kwa maisha. So leo niko hapa tuseme naongelelea kuhusu tuseme vijana wetu ama madada zetu ama niseme my sister na my brother. Naongea nao wenye at least wako age yangu ni wengi sana. Tuko age tuseme tu between 20 to 40 years, hiyo age. So guys, nawaambia nini? Nawaambia kwa maisha ukitaka ku make it siku moja. Mimi sasa hata sija make it, bado niko kwa bed sitter yangu. Lakini najua hapo kuna mtu anauliza Irene, mbona naongea hivyo na bado anaendelea kukua kwa bed sitter? Hiyo isichokujalishe. Kitu ya kwanza, shukuru Mungu, uko mzima, uko healthy. Hiyo ni kitu ya kwanza, shukuru Mungu. Hii ingine itafuata. Ya pili, usiwahi kimbilia tuseme mwenzako amefanikiwa, hata wewe unakimbia hiyo njia yenye amefanikiwa. Acha niwaambie kitu moja, hauwezi jua huyo mtu amefanikiwa kwa njia gani. Hauwezi jua alipitia njia gani ndio akapata hiyo kupata mali. Hauwezi jua alifanya nini ama alitumia nini, akili gani. Kitu moja nataka kuwaibia leo akili ni ya kwamba nimesema east or west the home is best. So make sure ukitoka nyumbani, hata kama ulitoka kwa njia yenye haifai, hata kama ulitoka kwa njia yenye wamekukasirisha, hata kama ulitoka ukiwa mdogo na hausikiangi kurudi nyumbani. Unajua kuna mtu alitoka lakini sasa saizi akiangalia nyuma wazazi wake venye wanakaa, anaona nikienda hapo watamchekelea. Watasema sasa kamseka anakaa aje na wewe ni mtu msupu. Imagine kuna watu wametenga familia zao kwa njia hiyo. Kwa njia ya papa yako hana meno, hana masikio moja, unaanza kumdharau. Huyo ndio mzazi. Ndio wanasemanga east or west the home is best. Baba yako akuwe kiwete, akuwe mtu mwenye hana pesa, akuwe mtu hasikii, haoni, huyo ni mzazi wako. Jua ya kwamba ni yeye alikulea ukakuwa venye uko, ndio ukatoka ukaenda kufanya kazi zako. So kitu ya kwanza ukitaka kufanikiwa kwa maisha, make sure huyo mzee akiwa kiwete, akiwa mwenye haoni, akiwa anakaa aje, Akiwa hana sura. Wacha niwaambie ndio kitu nataka kuongelea leo. Make sure unafanya nini? Unamshikilia. Kwa sababu ni wewe tu anakuangalia na ni wewe tu mtoto wake na ni wewe tu huyo ndio atakuwa mzazi wako. Hautaenda uibe mzazi wa mwingine. Mimi nimeshashuhudia kwa macho, si kuambiwa. Unapata mtu hataki kupeleka mzazi wake shule. Kwa sababu ya nini? Hakai vizuri, anakaa shepu mbaya, yani ni kama hajui kuongea mbele ya watu. So unapata anaenda kuchukua mzazi mwingine wa mtu anampeleka shuleni instead of mama yake ama baba yake. Kwa sababu ya nini? Hawana mali, hawajiwezi. Hapana, tusiwe tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu ya nini? Unafanya hivyo kwa sababu ya kujinyima baraka. Ndio maana unasasoma umalize upate hauna kazi, uko na makaratasi, umepita degree, uko na diploma, uko na whatever, lakini unatafuta kazi haukosi, unakosa. Kwa nini? Kwa sababu baraka uliiacha nyumbani. Baraka uliiacha wapi? Home. Wewe ukakuja tu Nairobi peke yako. Eh? Wacha nikuambie kitu moja. Mimi ndio kufurahia sometimes naamka hapa kwa bed, naambia atukuzwe Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niko na amani, niko na kila kitu kwa sababu ya nini? Ile tu upendo yenye wazazi wananipea. Mi siwezi kosa kupigia mama yangu simu ama babangu simu baada ya siku 2. Na nikipita hizo siku 2 ama 3, kulikuwa na siku ya maandamano, acha niwachekeshe. Yenye imefanyika last week part 1. Yenye ilikuwa maandamano mbaya, hiyo maandamano ya kupomoa vitu. Acha nikwambie maandamano yenye ilifanya watu wapomoe business za watu, hiyo ndio maandamano ilikuwa. So tulikuwa tumeongea like 2 days nyuma. So maandamano ikakuja ikapita, alafu hiyo siku ingine ikapita, siku ingine ilikuwa inaelekea wiki. Nakwambia mama yangu si alinitafuta na mimi sijui kama ananitafuta. So wanajaribu wanaambia neighbor call, na mimi neighbor sasa ana call na sijui nilikuwa kwa meeting gani na mkata.
Nikasahau. Kesho yake sijui nikawa nafanya nini, nikatoka mapema na nikaenda kufanya kazi. So hawakushughulika, alafu pia ni kama neighbor hakukuwa. Simu yao nao hawajuangi kutafuta mtu kumcall mwenyewe. Jamani. So ikakuwa hivyo, alafu sasa kesho yake ikasema tu, wacha niwapigie simu. Nikapigia mama yangu simu, kumpigia sema, "Ni wewe." Mama yangu anashindwa, nilienda wapi karibu siku 3 4. Hiyo upendo yenye tumeweka kwa wazazi, wanafanya wanatutafuta daily. Hiyo upendo unapatanga mama yangu, baba yangu, siku moja tu nikasema tu, si leo nitume tu ka 100, unapata unakwambia asante, barikiwa. Wacha nikwambie, huenda hauna kitu. Huenda hauna kitu, hauna mansion, hauna kazi kubwa kama mama yao. But kuna kitu ama baraka tunatembea nayo kwa mikono. Ile hautawahi teseka kwa maisha. Unapata mtu mwenye ako na mali, ako na watoto wazuri, ako na kila kitu, lakini baraka aliiacha. Si ati baraka aliiacha, kwa moyo yake hananga amani. Kwa sababu kuna mzazi anaongea anasema mtoto wangu alienda wapi? Akini mlea hivyo vyote, aende Nairobi, aende sijui Dubai, aende wapi, aniache. Unapata wazazi wanateseka. Mimi leo nimekuja tu hapa yani nikasema acha nizungumzie hii kitu kwa sababu imeshanisumbua kwa roho sana. Na unapata watu wengi sana, unapata kwani wewe uendange nyumbani Disemba? Nakwambia Irene, hata usiniambie story ya nyumbani. Aki mama yangu venye alinikosea, wacha nikuambie kitu moja. Mzazi ni mzazi. Akuwe mama, akuwe baba yako, hata kama amekukosea. Hata Biblia yenyewe inasema mtu akikosea msamehe saba mara 70. So kama mama yako ama baba yako alikosea mara moja, unasema sitawahi enda huko, sitawahi wasaidia. Kumbuka huyo mzazi amekulea kutoka kwa pampers. Venye tu mimi sahii nalea mtoto wangu Joshua. Nafikanga mahali nakasirika, naambia huyo mtoto kwani haoni nikichoka. Lakini si ile labda tu amekosa 1 2 3 hapa hivi. Lakini wazazi unasahau ya kwamba venye ulikuwa unalea huyo mtoto ndivyo walikuwa wanakulea. Sasa hivyo uchungu unasikia saa hizi, anakuitisha kalamu, anakuitisha nini, anakuitisha socks zimenakuja zimeraruka, uniform imeraruka. Hiyo uchungu yenye unalea, kumbuka nyuma na useme sasa, mzazi wangu tulikuwanga watoto wengi, kama kwetu tulikuwa 8. Na imagine, naiweka kwa hii akili, kama najiweka kwa hiyo kiatu, nasema kama ningekuwa mimi sasa ningeiweza kweli? Kama sasa hii Joshua peke yake tunakombana kwa hii nyumba, sister yake ako mbali kidogo. Na bado nafanya nini? Nakombana, nasema hey, hii vitu ni mingi, hey, school fees, hey, maisha hii ya Ruto. Jamani, baraka tunaiacha nyumbani. Nawaambia siku ya leo, ikiwa ni Sabbath, ikiwa ni Sabato takatifu ya Mungu, ni siku takatifu. Tazama hii video kama umeona, kama umeoji, make sure unakumbuka nyuma. Usiwache baraka nyuma, kwa sababu hiyo ndio itakusimamia watoto wako, wajukuu wako, yani uzao wako wote. Unajua mzazi anapoongea kitu, hata kwa wewe mwenyewe, kumbuka hata uzao wako wote unaenda. Katika Biblia ikasema hata na vizazi vyako vyote. So make sure tengeneza nyuma, ndio at least mimi nikuwe sawa, mtoto wangu akuwe sawa, wajukuu wangu wakuwe sawa. Hapo tu ndio baraka inatoka, haswa kwa mzazi. Mzazi wako, baba yako na mama yako, ndio msingi wako wa maisha wa kwanza. Mungu wa kwanza, alafu wazazi ni wawili ya pili. So kwa hizo vitu mbili ukiwa nazo kwa maisha, hakika hautawahi regret kwa maisha. Mimi hata nikose kitu ya kukula hapa, but niko na amani. Najua nyuma, hata mimi sasa nikikosa kitu hapa kwa nyumba niseme leo sina chakula. Naambia mama yangu leo aki kimeumana. Anasema aje? Anachukua ngwashe, anakata kindisi kikubwa kwa kunia, anafanya nini? Anatumanisha Nairobi, anatumia shilingi 300 na amecheza gunia mzima. Sio chakula nitakula karibu mwezi mzima. Mahindi ameweka hapo nini, kila kitu. Maharagwe, everything ameweka. So unaona hiyo nini? Hiyo baraka.
Unasikia uko tu sawa, hata ukikosa unajua kuna mtu mahali anaweza kusaidia. Huenda kuna wazazi wenye hawajiwezi kukusaidia sometimes. Mimi kwa kihela hawana. Unajua ushako ni ngumu sana maisha, but kwa chakula wako nazo. Unasapata kwa shamba ukienda hapo wako na chakula na inaweza kusaidia. Kwanza kwa Nairobi hapa ukipata umepata nguashe nusu kunia hapo, tutakonga hapo wiki 2 na chai, sisi siku iishe. So kwa maisha unapata tu uko sawa, maisha yako inakuwa tu ya amani. Hata ukitembea, hata popote unapotembea, wazazi wanapokupea baraka utoke useme mtoto wangu tembea na amani, hakika maisha yako itakuwa tu ya furaha. Kwenye unaenda unakuanga tu unakaribishwa na amani. Na ndio maana mama yao leo nikasema tu acha nikuje niwaletee video. Jamani, kuna watu wanateseka hapa nje lakini hawajui sababu ya kuteseka ni ya nini. Leo nakuambia leo, ukiochi hii video make sure unarudi huko nyumbani. Kama umekosana na wazazi, make sure umeenda kuomba msamaha. Peleka chochote alafu akubariki utoke na amani. Uzao wako utakuwa sawa. Yeah. Yani leo nimesema ikiwa ni Sabbath nikafikiria. Kuna msichana alikuwa amenikomentia pata hiyo video kufanya hivyo. Kuna msichana alikuwa amenitumia message. Anasema Irene, nimefika mwisho. Unafika mwisho kwa ajili gani? Nikamuuliza story yote kupitia kwa wazazi whatever nini nini bla bla. Akaniambia hata nyumbani sina amani, hakuna mwenye ananikaribisha. But nasema lazima kama we ni mtoto utanyenyekea kwa mzazi. Lazima uende unyenyekee. Huenda mzazi wako amekukosea kitu fulani aje, huenda amekukosea kiwango gani, huenda kuna msichana akaniambia Irene, mama yangu alikula pesa na nilikuwa nafanya nini kazi tupai na kakula. But ni mzazi wako, msamehe na mrudiane, kwa sababu hakuna mzazi mwingine. Akupee tu baraka yako, kile ulipata siku ile hata utaenda kupata. Na huyo ni mama yako na huyo ni baba yako. Huenda uko na mzazi mmoja, huenda hauna wazazi, it's okay and well, lakini of course kuna wazazi bado walikulea, usiwawache. Guys, make sure mmesubscribe to Irene Nekesa 31, the best chief chef in Africa. Yeah, nawapenda tu sana. Mwah.